Umewahi kutembelea makumbusho yoyote ya takataka? Leo tunakupeleka mjini Ibadan, kusini magharibi mwa Nigeria, ambako mwanamama Jumoke ameanzisha makumbusho yanayokusanya taka. Ni ya kipekee Afrika na kila kitu unachoona hapa ni taka.
I started asking question, what can we do with the waste that we generate instead of throwing it away?
Tunaweza kufanya nini kuhusu taka ambazo tunazalisha badala ya kuzitupa?
And nobody could give me the answer because it's like a stupid question.
Na hakuna mtu aliyeweza kunipa jibu, kwani taka zinaweza kufanywa nini kama sio kutupwa?
What is waste meant to be used for if not to be thrown away?
Lakini sikuachana na hilo wazo.
But I just couldn't give up on that idea.
Nilikuwa nikijaribu kufikiria kitu gani kingine tunaweza kukifanya kuhusu taka.
And I was trying to look for what else we could do with the waste.
Nigeria ndio mzalishaji mkubwa wa mafuta barani Afrika, kwa hivyo matumizi ya plastiki na taka zitokanazo ni kubwa sana.
Initiative would help curb
Mpango wake utasaidia kupunguza magonjwa yanayozuilika na kisha kutengeneza mazingira endelevu, mazingira ya kijani kibichi na mahali ambapo sote tunaweza kufurahia maisha yetu vyema.
our lives better.
Makumbusho haya yanaonyesha kazi za Jumoke na za wasanii wengine, yanakuza uelewa wa namna ya kushughulikia taka. Jumoke pia hufundisha vijana jinsi ya kubadilisha taka kuwa bidhaa nyingine zinazodumu na za bei nafuu ambazo zinaweza kutumika tena katika viwanja vya michezo.
Water from the fish tank go with water, because water is rich in nutrients. Every single waste that I'm able to save is like I'm on a rescue mission.
Kila taka ninayokusanya ni kama niko kwenye mission ya uokoaji.
For every waste I'm able to save from ending up on the landfill, from ending up in the ocean, that's my motivation.
Kila taka ninazookoa zisiishie kwenye jaa, zisiishie baharini. Ikiwa ninaweza kukusanya kilo 10 za chupa za plastiki leo, ninasema oh, tufanye zaidi kesho.
That's what keeps me going. So if I'm able to save 10 kilograms of plastic bottles today, I'm like, ooh, let's do more tomorrow.